إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله جل وعلا من عذاب النار. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. نسأل الله جل وعلا أن يجعلنا من المتقين. عباد الله، enyi waja wa Allah jalla jalalu, tuko ndani ya mwezi wa Rajab. Tumeshaingia ndani ya mwezi wa Rajab. Imebakia kutoka mwezi wa Rajab utaingia mwezi wa Shaaban. Ukitoka mwezi wa Shaaban utaingia mwezi wa Ramadhani. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atufikishe katika mwezi wa Ramadhani. Ibadallah, enyi waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwezi wa Rajab ni katika ile miezi minne ambayo ni mitukufu. Miezi hii Waislamu inatakiwa wachunge, kwa sababu wakifanya matendo ya kudhulumu nafsi zao madhambi yanazidi kuliko kipindi ambacho sio cha mwezi huu hapa. Miezi hii Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo ameitukuza mwenyewe. Sasa Allah kama ametukuza kitu hafu ukakidharau ukakipuuzia, basi utakuwa katika waliopata hasara duniani pamoja na akhera. Mimi hutuba yangu ya leo sikupenda kuzungumzia mwezi wa Rajab, kwa sababu mwezi wa Rajab ahkamu zake tunazizungumza sana katika darasa tofauti tofauti, bali katika vikao vya ilmu tunawakumbusha Waislamu mambo ambayo yanafungamana na mwezi huu. Mimi kwa sababu ya shubuha ambazo baadhi ya mashia Rafidha, shubuha hizi wanazitupia kwa Waislamu wasiokuwa na maarifa. Wale Waislamu wasiokuwa na maarifa wanadanganyika kwa maneno ya mashia. Wakidanganyika basi wanakuwa kama vile ni sehemu ya wao kuwachuma Waislamu na kuwaondoa Waislamu katika Uislamu uliokuwa sahihi na kuwaingiza katika mlenjo ambao si wa dini ya Kiislamu. Sasa leo nimependa nizungumze hotuba yangu ya leo kwa ufupi tu, alfarqu baina sahabati wal munafiqin. Nimependa niwazungumzie Waislamu kwamba tofauti inayopatikana ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wanafiki ni wakina nani, kwa sababu katika jambo nililoligundua na mambo ambayo yako mashia rawafid hawa wanachukua baadhi ya aya ambazo zimeshuka katika haki ya kuwafedhehesha wanafiki. Zile aya wakizichukua zile wanawatupia maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anakusomea aya ambazo zimeshuka katika jambo la munafiqun, zikiwaelezea zile awsafu almunafiqin, zikielezea aya zile aya ambazo zinaelezea wanafiq. Mashia wao wanazichukua zile aya na kuziweka kwa maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ili dhamira yao mbaya ya kuwatukana maswahaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ine. Sasa kwa nikaona kwamba kwa nafasi kama hii niwakumbushe Waislamu mal farqu baina sahabati wal munafiqin, kwani pana tofauti gani kati ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam na wanafiq? Ndugu zangu katika imani, maelezo haya wanazuoni rahimahumullahu ta'ala wameeleza maelezo haya. Wanasema wanazuoni kwamba kueleza masala haya, anasema al-Allama Ibn Hajar fi kitabi al-Isaba mujalladi wa mwanzo, anasema rahimahullah al-Allama Ibn Hajar katika kitabu chake al-Isaba rahimahullah, huyu anasema kwamba wa asahhu ma waqaftu alayhi min dhalik, na lilokuwa sahihi kabisa jambo ambalo nimesimamia mimi juu yake, anna sahabia, ya kwamba sahaba, anna sahabia, ya kwamba sahaba huwa ni nani? Sahaba anamuelezea sahaba, anasema kwamba huwa sahaba ni yule ambaye man laqiya nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sahaba ni yule ambaye amekutana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mu'minan bihi, akamuamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa mata ala alislami, na mauti yakaja na kifo kikaja kikamkuta yeye yupo katika Uislamu. Huyu ndiyo sahaba, huyu ndiyo sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwamba sahaba ni yule ambaye man laqiya an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni yule ambaye alikutana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mu'minan bihi, akamwamini bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa mata ala alislami, na mauti yakaja yakamkuta bado yeye yupo katika Uislamu. Huyu ndiyo sahaba. Akasema vile vile rahimahullah, thumma qala, kisha akasema rahimahullah, hadha at-ta'rifu, huu tambulisho huu au hii taarifu hii, Mabniyun ala al-asahi, ndiyo jambo ambalo limejengewa katika usahihi kabisa. Kadhalika akasema vile vile rahimahullah al-Mukhtari, usahihi ambao umechaguliwa na wazuoni karibia wote wamechagua taarifu hii. Sema rahimahullah, inda almuhaqiqin, wale watu wenye kuhakiki mambo, wenye kuthibitisha mambo, wamesema kwamba huyu ndiyo sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ndiyo sahaba huyu. Man laqiya nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni yule ambaye amekutana yeye na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amekutana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mu'minan bihi, akamuamini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa mata ala alislami, mauti yakaja yakamkuta bado ni Muislamu. Huyu ndio sahaba. Sasa vile vile inda almuhaqiqin, hii tafsiri hii au taarifu hii imechaguliwa vile vile ni muhaqiqin, ni watu ahlul ilmi ambao wenye kuzama katika ilmu, arrasikhuna fil ilmi, wale ambao wamebobea, wabobezi katika ilmu, wametizama wakapata hii ndio taarifu ya maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akaanza kupiga mifano kal Bukhari, kabla al-Imam al-Bukhari katika kitabu chake kile amechagua taarifu hii ndio taarifu ya sawa ya sahaba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kadhalika akasema vile vile wa sheikhihi, na shekhe wake, shekhe wa nani? Shekhe wa Bukhari vile vile amechagua taarifu hii, Ahmad ibn Hanbali rahimahullahu ta'ala. Vile vile Ahmad ibn Hanbali amechagua tafsiri hii au taarifu hii au maelezo haya kwamba huyu ndiyo sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa man ittaba'ahuma, na wale ambao wenye kuwafata hawa wawili, hawa ndiyo maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hii ni kitu cha kwanza watu Waislamu. Kwa hiyo sahaba kwa ufupi kwamba ni yule ambaye alikutana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, akamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha kifo kikamkuta katika hali ile ile ya kumwamini Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa swali likajengeka kwa taarifu hii, sio kila ambaye aliishi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anaitwa sahaba. Hili jambo lifahamike, sio kila ambaye aliishi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ataitwa sahaba, la, bali kuna ambao waliishi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wakimfanyia uadui kama vile Abu Jahali na mfano wa Abu Jahali, na kuna ambao waliishi na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam wao wakajinasibisha katika Uislamu hali ya kuwa si Waislamu, kama vile munafiqun, na wako wengi sana, idadi yake anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Lianna nifaqa amrun qalbi, kwa sababu unafiq ni jambo la kinyoyo, ni jambo la kinyoyo unafiki. Hakuna anaweza kusema kwamba huyu ni mnafiki, huyu ni mnafiki, la. Unafiki, asili ya unafiki ni jambo ambalo linafungamana na mambo ya moyoni. Huu ndio unafiki. Kwa hiyo hawa ndio masahaba. Kadhalika, man humul munafiqun, man humul munafiqun, hawa wanafiki ni wakina nani? Wanazuoni rahimahumullahu ta'ala katika taarifu hii tuliyoitoa wakasema vile vile ikisie kwa kinyume chake. Yani taarifu tuliyoitoa kumwelezea sahaba, wewe ilete kinyume chake, ya kwamba almunafiq, yule mnafiq, man adhhara alislama, ni yule ambaye mnafiq ameudhihirisha Uislamu, wa batana alkufra, kadhalika ule ukafiri akauficha, ukafiri akauficha, hakuudhihirisha. Kadhalika wamata ala nifaqi au wamata ala alkufr, akafa katika unafiq au akafa katika ukafiri wake ule ule. Huyu ndiyo mnafiq. Wanazuoni rahimahumullahu taala wanasema asili ya unafiq umetokea Madina, sio Maka. Asili ya unafiki, asili yake unafiki, asili ya unafiki, asili umetokea Madina, sio Maka. Bali wanazuoni wengine rahimahumullahu taala wakaja wakasema kwamba vile vile Maka kama Maka, mwishoni mwishoni huku Unafiki ulitokea pale, lakini asili ya unafiki, chimbuko lake kabisa, umetokea katika mji wa Madina, kwa sababu maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wale muhajirin waliopigana dini wakautetea Uislamu mpaka kutufikia hapa, hayo mambo hayo hayakuthibiti kwao kwamba walikuwa na unafiki. Mtu hawezi ukaacha mali zako, ukamwacha mke, ukamwacha mtoto, ukaacha kila kitu kwa lengo la kutetea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo huu ndio unafiki, kwamba man adhhara alislama ni yule ambaye ameudhihirisha Uislamu akajipamba na Uislamu, kama akaingia katika safu ya Uislamu, kama vile Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Huyu alikuwa ni mnafiki na wa kikosi chake huyu na wengine mfano wake. Hawa walikuwa ni wanafiki ambao unafiki wao ulidhihiri. Na kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hakuwapiga vita, hakuwaua? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliangalia maslahi fulani, yale maslahi kwamba jamii inayomzunguka Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam haiwezi kumtofautisha kati ya Muislamu na mnafiki. Bali siku moja kitokea kadhia katika kadhia za pale Madina pale, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul huyu akaongea maneno kinafiki kabisa. Yale maneno maswahaba wakaenda kumwambia Mtume sallama, Umar radhiallahu ta'ala anhu akasema, ewe Mtume wa Allah, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, niache nimkate kichwa huyu. Mtume sallallahu alayhi wa sallam akasema kwamba hapana, usimkate kichwa, kwa sababu ukimuua huyu tunaona anavaa kanzu, amefuga ndevu, amejipamba kama Waislamu wengine walivyojipamba. Ukimuua huyu, jamii itasema kwamba oneni yule Muhammadi ameanza kuwaua jamaa zake, ameanza kuwaua wenzake. Kwa hiyo kitendo kile cha kuwaua wanafiki, cha kutokuwaua wanafiki kilikuwa ni sababu ya maslahi, kwamba watu inaweza kuwa ni sababu wasiingie katika Uislamu kupitia nani? Kupitia kile kitendo kile. Mtume alipowaacha vile vile zikaanza kushuka aya ambazo za kuelezea wanafiki ni watu gani au swafi zao wamepambika vipi. Zile aya zikawatofautisha katika lahnul qaul, ile kumili kwa maneno, kukengewa kwa maneno, na zile sifa ambazo Allah amezieleza ndani ya Qur'ani zikaza zikawapambanua kwamba hawa ni Waislamu, hawa ni maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hawa wenye sifa kama hizi hawa ni wanafiki. Bali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mpaka akawaashiria akasema kwamba alama za wanafiki ni kadha wa kadha wa kadha. Akazieleza Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba baadhi ya alama za wanafiki mkimwona na dumu nazo hizi, basi mfahamu huyu ni munafiki moja kwa moja. Kwa hiyo hawa ndio wanafiki. Sasa sisi tusichanganye tukachukua aya ambazo zinawaelezea maswahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam tukawatisha wanafiki. Jambo hili ni jambo baya, tutastahiki laana ya Allah subhanahu wa ta'ala kama tutakuja kuona. Aqulu ma sami'tum astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal barul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika na kumsalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kuhusieni kama navyostahiki kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, fa innahu kad faza almuttaqun. Mambo jinsi yalivyo, wale wacha Mungu ndio waliofaulu tu. Kama wewe sio mcha Mungu, tangaza kufeli katika nafsi yako kwamba katika waliopata hasara, katika waliofeli, itangazie nafsi yako mapema kabisa kwamba waliofeli na wewe pia umo, kwamba kwa sababu waliofaulu mbele ya Allah jalla jalalu ni wale wacha Mungu tu, na wewe kama si mcha Mungu itangazie nafsi yako kufeli. Ndugu zangu katika imani, baada ya kueleza kwa ufupi tafsiri ya sahaba ni nani, tukaeleza kwa ufupi na kauli za wanazuoni kunako wanafiki, tutaelezea vile vile kipengele cha pili, ma hukum, ni ipi hukumu, ma hukum, ni ipi hukumu sabbi sahaba, Sabbi sahaba au sabbi sahaba, ni ipi hukumu ya kumtukana sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ma hukum sabbi sahabati Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni ipi hukumu ya kumtukana sahaba au maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Ni ipi hukumu yake? Yani wewe ukakaa sehemu ukaanza kumtukana Abubakar, ukaanza kumtukana Umar, ukaanza kumtukana Uthman, au ukaingia katika mlenjo kama anavyoelezea Mayunga kwamba mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alizini, ni ipi hukumu yake? Au ukamdharau, ni ipi hukumu yake? Tutaeleza kwa ufupi. Naam, jambo hili ambao al-Imam rawa al-Imam al-Bukhari, pokea Imam al-Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, asema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, la tasubbu ashabi, msiwatukane maswahaba wangu mimi. Mtume anakataza kwa hiyo kwa hapa ni haramu, haramu moja kwa moja, mutlaq, kumtukana yoyote katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wala kumdharau. Bali wewe shetani anaweza akakupambia jambo, wewe ukaja ukafanya ibada, ukatoa sadaka, ukajihisi kwamba hivi mimi hizi sadaka zangu ninazozifanya, hii elimu yangu nilikuwa nayo, jinsi nilivyo hivi, kule hamna hata sahaba wa hata sahaba mdogo naweza nikamshinda mimi amali. Hapana, hauna ndio. Bali ukijiwa na fikra kama hizo, fahamu kama shetani anakutembelea saa hizo. Mlani shetani, hata ufanye matendo gani hauwezi kumshinda sahaba hata mmoja wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam. Kadhalika akasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, falau anna ahadakum, laiti mmoja wenu nyie mliokuja baada ya maswahaba, anfaka mithla uhudin dhahaba, atatoa mfano wa mlima wa Uhudi umejaa dhahabu, akaenda kuchimba dhahabu, dhahabu ambazo zimejaa mlima wa Uhudi, mlima zile dhahabu zote akazitoa fi sabilillah kwa ikhlasi zote, akamtakasia Allah. Yani amechimba dhahabu akatoa zile dhahabu zile sadaka illa. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, ma balagha mudda ahadihim, hawezi akafikia thawabu ambazo ametoa sahaba kwa kiganja chake cha mkono, wala nasifa wala nusu yake hawezi akamfikia. Ni fadhila, ni ubora ambao wako nao hawa watu. Wewe usijidanganye ukatoa sadaka kiasi fulani, zile sadaka labda mtu ukajikuta akasema mimi natoa milioni 1, japo kwa sasa hivi ni watu wachache sana kufanya haya, lakini wewe imani ikakukuta ukatoa milioni 10, mimi natoa milioni 10 kwa ikhlasi kabisa, ukatoa milioni 10 au zaidi ya hizo, hauwezi ukalingana na sahaba ambaye alitoa kisadaka kidogo katika mkono wake, kwa sababu hauwezi kumfikia hata siku moja kwa ikhlasi aliyokuwa nayo. Kadhalika amepokea Imamu Tabarani min hadithi Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man sabba ashabi, yoyote atakayemtukana sahaba wangu mimi, yoyote atakayetukana maswahaba zangu mimi, falayhi la'natullah, huyu ana laana ya Allah. Huyu Mtume anamwapiza Mtume sallallahu alayhi wasallam, man sabba ashabi, yoyote atakayewatukana maswahaba wangu mimi, fa alayhi la'natullah, ni juu yake huyu mtu laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal malaika, kadhalika ana laana ya malaika, malaika wote wamemlaani mtu kama huyu. Mtu akimtukana sahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, mtu huyu amelaniwa wallah. Na hawa mashia mnawaona hawa wanalaani, wana laana ya wana laana ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika wala laana ya malaika. Akasema vile vile wanasi ajma'in, na watu wote wanawalaani wale ambao wenye kuwatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hii jambo mlifahamu hivi. Kadhalika wanazuoni rahimahumullahu ta'ala katika hili wameelezea kwamba kwa sababu hawa maswahaba ni wenzangu katika imani. Hivi mnafahamu hadithi ni ndefu, lakini tumeshazitaja hadithi kwa kuzirudia watu wafahamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema kwamba Akielezea maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa sallam katika hadithi aliyopokea Imam Muslim, anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam, wa ashabi, na maswahaba wangu mimi, amanatu li ummati, ndiyo amana kwa umma wangu huu hapa. Yaani ukisikia amana ya dini yote Mtume alikoitegemeza, ameitegemeza kwa maswahaba wa Mtume sallallahu, maswahaba wake. Amana yote imewekwa pale. Ndugu zangu, katika kipengele hiki Mtume anasema kwamba wa ashabi, na maswahaba, amanatu li ummati, ndiyo amana ya umma wangu wote. Hawa maswahaba ndiyo amana hawa. Wewe vuta picha kwamba hawa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawa laiti wangeingia na maslahi kama walivyokuwa nao baadhi ya watu baada ya kuujua Uislamu, wakaingia mashambani, wakaingia katika biashara, wakaingia katika maslahi, wasiufikishe Uislamu. Wewe Uislamu ungekufikia wewe? Uislamu ungekufikia? La, jawabu la. Uislamu usingekufikia wewe. Kwa hiyo wallahi ni kumuhimidi sana Allah subhanahu wa ta'ala. Wale maswahaba wakasimama imara kutetea dini ya Allah, ikawa ni sababu Uislamu sikutufikia. Sasa tokea mtu kwamba anaanza kuwadharau, kuwatukana, hili jambo si jambo la sawa, ni maneno mabaya. Hasa vile qala Abu Zur'a rahimahullah, idha ra'aita ar-rajula, utakapomwona mtu yantakisu ahadan min ashabi rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, utakapomwona mtu yeyote anamdharau, anamtweza, anamzodoa yoyote katika maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, fa'lam annahu zindiqun, fahamu huyu mtu ni mzandiq, ni mzandiq, ni zaidi ya mnafiq. Wadhalika anna rasul sallallahu alayhi wa sallam indana haqqun, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa sallam ni wa kweli, wal Qur'ana haqqun, na hii Qur'ani vile vile ni ya kweli. Wa inna ma adda alaina hadha alqur'ana wasunana, hakika si vinginevyo waliotufikishia sisi hii Qur'ani hii na sunna ashabu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, waliotufikisha Qur'ani ni maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa inna ma yuriduna an yajrahu shuhudana, hawa mashia hawa rawafidh hawa wanakitaka hawa mashia kuwajeruhi mashahidi wetu, liyubtilu alkitaba wa sunna, ili wakibatilishe kitabu na sunna. Waljarhu bihim aula, na wao mashia kuwafanyia raddi, kuwajeruhi ni jambo ambalo linalotakikana jambo hili. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hawa ndio maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ukiangalia zile aya na ndani ya Qur'ani, kwa wale waliosoma, Allah subhanahu wa ta'ala amefanya ile infisal au pambanuzi, anawataja maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akimaliza kutaja maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, anakuja kutaja wanafiq. Akiwataja wanafiq kadhalika anawataja na uswatu vile vile, na wale waliofanya maasi. Ukiangalia katika mfano katika surati Tauba namba 100 ametaja Allah hali ya maswahaba, 101 akataja Allah subhanahu wa ta'ala sifa za wanafiq. Kadhalika 102 Allah subhanahu wa ta'ala akataja baadhi ya hali ya uswati wale wenye kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, msimamo wetu sisi Ahlus-Sunna Jamaa ni viumbe wema ambao walitutangulia sisi, kama alivyosema wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirina wal-ansari walladhina ittaba'uhum biihsan radiyallahu anhum wa radu an. Allah, wote hawa Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie watu wenye kuwapenda maswahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atufufue pamoja na maswahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala aingize nyoyo katika nyoyo za Waislamu mapenzi ya kuwapenda maswahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, walhamdulillahi rabbil alamin.